Mwanafunzi ambaye naye anasoma chuo cha Jordan University na yeye ana kipaji chake ambacho anaamini kampa Mungu, lakini pia hataki kujifungia nyumbani. Wengine wanakaa wako bafuni wanaoga huko wanaimba, ila yeye anataka akae stejini aimbe ili watu waone kipaji chake. Jitambulishe, we ni nani?
Yo, my name is F Rapper aka Faris Mashaka Nyawaega.
Umeelewa eh? Na tuambie tu jambo moja ambalo wewe unafikiri kwamba ni ujumbe wako kwa wale watakaokuja siku ile.
E bana, siku hiyo kitawaka sana. Kwa hiyo kama utakuwa nyumbani au utasikia hii amsha tumeanzisha sasa hivi, usikose, maana tutakiwasha. Kila mtu ni mkali na kila mtu anafanya.
Hapa tuko na mwanadada binti mrembo mzuri, lakini pia atajitambulisha jina, alafu tuendelee na story ndogo ndogo.
Kwa jina naitwa Whisper, ndio jina nalotumia katika mziki wangu.
Tunaongea na Whisper. Na tuambie Whisper, mziki gani unaoimba?
Baibuda.
Mziki wa Baibuda ni mziki upi kwa hapa kwetu Tanzania? Tumesikia Bongo Flava, mara kuna kwaya, kuna taarabu. Baibuda ni mziki gani? Unaweza kutupa kionjo kidogo cha Baibuda?
Naweza nikakupa.
Tupe.
Njiwa peleka salamu oh, kwa yule wangu muibu.
Umesikia? Kamwimba njiwa tu kidogo, mtakuwa mmeshaelewa ni aina gani ya mziki. Mtu ambie usiku wa tuzo wewe unategemea kufanya nini na watu watarajie nini kutoka kwako?
Usiku wa tuzo nategemea kufanya kitu kikubwa sana tofauti na vitu nilivyowahi kuvifanya nyuma.
Huyu bwana anasimama kwenye ule upande wa kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani, nyuzi zile za kucheza cheza na magitaa, vinanda vinanda nini. Tuambie jina lako nani?
Oh, kwa majina naitwa Paul Mosha, kwa jina natumia P Flavor as kama mpiga chombo na pia ni producer, natumia hilo P Flavor. Yeah.
Yeah, tuambie P Flavor, changamoto gani unazozikuta hususan ukiwa unafanya kazi yako?
Piga vyombo sana sana unakuta mtu anaimba anahama na nini, au unajua na send midadamu, unakuta una stress, unapiga chombo, unafikiria kitu fulani, unajisahau, ndio hizo tu changamoto. Sio changamoto nyingi za kusema kwamba zinaweza zikakupelekea ukashindwa kupiga hicho chombo au vipi, hapana.
Tuambie siku hiyo usiku wa tuzo watu watarajie nini kutoka kwako hususan ukiwa ule upande wa pili ambao wenyewe usipokuwepo basi hamna shughuli?
Of course wategemee kitu kizuri kwa sababu mazoezi ndo kila kitu katika mziki, unajua eh? Kwa wana waimbaji, wasanii, sijui wachekeshaji na nini, unajua hata wale wachekeshaji ukiwa unapiga zile organs na nini unakuwa unaboreshia zaidi. Kwa kitu ambacho nategemea kwao kwamba mazoezi mazuri, nao watani enjoy kwenye kupiga chombo chochote ambacho watakuwa wanakitumia hapo muda huo.
Yeah, nimetoka kuongea na waimbaji wanahitaji support, na tunajua mwimbaji support yake ya kwanza ni kuanzia kwenye studio ya kumfanyia audio, alafu aende kwenye video, baada ya video promotion, baada ya promotion ndo aanze kupata matunda ya mziki. Tuambie hapa Juko, ukiwa kama producer, ni hatua gani au effort gani kubwa umezichukua katika kuhakikisha unawasupport hususan wanafunzi wanaosoma hapa na wanaimba?
Of course support ipo na wategemee support, ila kikubwa ambacho nachowategemea kutoka kwao, cha kwanza wajitambue kwamba nafanya nini katika sanaa yangu, natamani nini au napenda nini, nifikie wapi, afu pili naweza nikawasaidia zaidi. Unajua huwezi kumsaidia mtu pasipokuwa na yeye kwanza na ile effort kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo yeye ninachoamini kwamba yeye akiwa na mazingira mazuri amejiwekea kwamba nahitaji kufanya kitu chochote kile cha sanaa yangu, ana uwezo wa kufanya nini? Kufika juu.
Na kama mtu anakuja, yeye ni mwanafunzi, unajua anasoma na ana majukumu, ni kiasi gani cha fedha ambacho wewe unamtoza yule mtu ili kusudi aweze kufanya production hata ya audio?
Kwa kweli hiyo ni siri, unajua hiyo ni maongezi baina ya producer na msanii. Unajua kuna mwingine, unajua hata maproducer kuna mwingine anajua kuimba, unaweza ukasema huyu hapa namsaidia, ila kuna mwingine hajui kuimba, kwa hiyo inabidi utumie nguvu. Sasa kutumia nguvu lazima uwe umekula, umekunywa maji, kwa hiyo lazima umpe ile nguvu kwamba ajue kwamba mziki ni mgumu, kwa hiyo lazima umtajie kiwango fulani ambacho atapambana nacho.
Yeah, huyu bwana amekataa kutuambia kiasi gani cha fedha, ila tu kama ni mwimbaji ujue ukija kwa huyu bwana lazima akutoe fedha.